Edo, kama sheria ingekuwepo ya uraia wa nchi mbili, ingekuwa rahisi tu nchi yetu hii.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini?
Sababu si ndio hamna ili uchukue uraia wa hapa sababu
Unajua tatizo lako yani wewe unaingia kwenye shuka nyeupe na miguu michafu. Yaani unaingia tu sehemu.
Utachafua. Hauogopi kama unaweza ukachafua.
Kwa sababu hatujui haswa.
unajua hata nakumbuka kipindi kile
Mkongwe mpe angalizo huyo. Mkongwe mpe angalizo huyo.
Mpe angalizo.
Kali Mangonga Ongala wakati anakuja hapa yupo tayari kucheza national team. Alifanya mpaka mazoezi. Lakini kilichomwangusha kwamba kukubali kuacha passport moja abaki na moja. Yaani item ya UK abaki na ya Tanzania yako na hapa hapana. Akashindwa kucheza sababu nchi yetu hairuhusu uraia wa nchi hizo mbili.
Mbili.
Sasa kwa hiyo sasa huyu jamaa tu anawaza hapa.
Jamaa gani?
Hapo kama mahakamani.
Wewe yani wewe acha kunichota hapa kama mahakamani bana.
Jamaa gani?
Hapa kama mahakamani. Mimi uzuri kwamba nikizungumza hapa watu wanakuwa washajua, kashajua mzee wa Kudele. Kajua jamaa mambo. Huyu mtu mpaka watu yupo kwenye mtafaruku, watu wanawaza sasa. Tumtambulishe kama mchezaji wa kigeni au kama mchezaji wa nyumbani kwa nyumbani.
Au
Sasa wa kigeni wamejaa.
wachezaji wa kigeni
Mchezaji gani?
Wa kigeni si wapo 12 mpaka sasa hivi.
wameshajaa. Wameshajaa.
Na sheria
Washajaa wa kigeni.
Sheria.
kabla aini ni 12.
12.
Hairuhusu kuongeza tena.
Sasa anaweza kawa 13.
Kwanza mchezaji gani?
Mchezaji mmoja bana.
Asa amesajiliwa timu kubwa, timu ndogo.
Timu gani?
Timu kubwa hizi za Dar es Salaam. Sasa angalia timu gani ambayo imezidisha.
Kuna Azam, kuna Yanga, kuna Simba.
Angalia timu gani ambayo imezidisha mpaka sasa hivi ina idadi sawa ya wachezaji wa kigeni katika Yanga na Simba. Yanga.
Sasa huyo mchezaji unashindwa kuelewa. Ni wa kigeni kasajiliwa hapa.
Huyo mwanzo alikuwa anatambulika kama ni MTZ.
Mtize.
MTZ.
Wenyewe nakwambia wa Kenya TZ. Aniweka TZ. Unajua tena Kenya tena.
Wa TZ.
Lakini ikatokea sintofahamu. Ikaonekana kumbe kidogo ana mushkar.
Mwisho.
Na mushkari yake ni ipo sehemu ngumu sana. Anaweza kupiga magumashi hivi.
Wewe.
Lazima uingie deep kidogo, yani uache kazi ifanyike kazi.
Du.
Kwa sababu kuna alama, inaita alama zile zilionekana katika umoja.
Nani?
Wewe hata mambo yako bwana.
Kwani huyu mchezaji alikuwa na timu anacheza?
Uhamiaji sasa wamemkazia lakini.
Alikuwa anacheza timu ya hapa pa ndani.
Ndio kacheza baba, kacheza ligi.
Timu ya ligi kuu. Kacheza misimu mingapi?
Kacheza ligi. Kacheza msimu nafikiri kama miwili mitatu.
Ina maana muda wote hapo amecheza hajulikani kwamba huyu raia wake ni wa nchi gani?
Watu sajili watu wa amani, peace and love.
Hivi nyinyi mnamkumbuka Doimoke?
Unajua? Unajua?
Doimoke. Ndio.
Alikuwa na passport ya Tanzania hiyo.
Domoke.
Wewe.
Ndio sasa hivi.
Lakini yeye hakuwa Mtanzania.
Hayupo lakini sasa hivi.
Akawa anachezea maji maji.
Mwanalizombe.
Immigration wakachukua passport yake.
Unajua sasa hivi uzuri umesikia? Unajua sasa hivi uzuri.
Kwa hiyo
Ngoja nikupe falsafa ya kuishi katika hizi nchi ukiwa mgeni. Ukiwa unaingia kwa amani, ni mtu wa amani, unafanya kazi zako kwa amani, unaishi hata miaka 10.
unaweza ukaishi hata 20.
Lakini ukiwa mtu wa vurugu vurugu, watu kukujua ni rahisi sana.
Kwani huyo mchezaji ana vurugu au
Ana vurugu, ni mstaarabu, mpambanaji, very strong girl, yani yuko vizuri, tough.
Kwa hiyo zingine.
Shona bwana, mchezaji seka huyo.
Kwa mali kilichomponza kuja Kariakoo.
Striker huyo. Yeah.
Yani sio Kariakoo pia, ukiacha Kariakoo, aisha kucheza juu mpaka national team. Na alifanya balaa.
Na alisifiwa.
Na alisifiwa. Piga mwingi sana, lakini sasa tatizo tupo
Na ile game yake ya national teams ndio iliyomuita Kariakoo.
ipi zile za nani za mwezi wa ngapi zile?
Bwana, hebu muondoe bwana.
Momo, hebu tuambie.
Muondoe mafumbo mengi sana.
Ndio.
Mbona leo mafumbo? Mwaga maji, mwaga mai, mwaga mai.
Kacheza mechi moja tu. National team kacheza mechi moja.
Ili jambo ngoja nikwambie, ili kwa sababu unajua
Amecheza national team. Keshachezea hadi national team.
mechi moja tena cha kama dakika 20 hivi.
Akafanya maajabu.
Na akafanya maajabu makubwa mpaka ali assist bwana.
Na akafanya maajabu.
Na yale si ndo akamuita Kariakoo.
Waliosoma Cuba wameshaanza kujua.
Mpaka ndio hizi timu mbili zikachanganyikiwa.
Mali yake ya zile dakika za national team.
Na usajili wake ulikuwa na mvutano mvutano nje ya kiwanja.
Na kwenye timu yake aliyokuwa anachezea jina lake alipo, nimeangalia ile listi waliotoa wachezaji wao wa msimu.
Washamkata tayari kwamba
Wameshamkata, ina maana biashara wao
Tayari.
sasa huko ulipokwenda huko ndo kwenye mtafaruku kwa juu ya mtambulisho katika njia gani, wa kimataifa ama wa kitaifa.
walishaimaliza. Maalim Zingizi, Ricardo Momo, Chloride Oxide Power Last.
Yes, naam. Chloride Oxide Palace ya. Mimi naondoka, mimi ndio mzee wa za ndani kabisa, za ndani kabisa zile.
Zandani.
Sports Arena.